Na mahakama ya Murang'a imesitisha kampuni ya maji ya Muwasco kuchukua na kuendeleza akaunti za wateja ambao walikuwa wakihudumiwa na kampuni ya Muswasco. Haya ni baada ya wateja wawili Peter Macharia na Cecilia Macharia kufikisha ombi mahakamani wakitaka kusitishwa kwa Muwasco kuchukua akaunti za wateja, wakisema kwamba hawakupokea notisi kwa wakati. Amri ya mahakama sasa itaibua hisia tofauti kati ya kampuni hizo mbili za maji, miezi miwili tu baada ya Rais William Ruto kutoa amri kwamba Muwasco isimamie bwawa la Maragua.
Na andũ a Gatanga kĩanda na ĩkũrutĩrwo wĩra nĩ Muswasco.
Kampuni ya kwanza ilikuwa nzuri sana, lakini hii kampuni tunakatiwa maji, tunalipa na maji bado hayarudi. Sasa sisi tunataka kumwambia gavana hivi, ili swala la maji alishughulikie kwa undani, kwa sababu tunaumia sisi kama watu wa Maragua.
Maji ikuwe ni ya sub county. Kama ni kampuni hii ya Muswasco ikuwe ni ya sub county za pande hii, lakini haiwezi chukuliwa ichukuliwe na Murang'a town. Ikichukuliwa na Murang'a town, hizo pesa wananchi watazipata aje?
Na kwa sababu Kang'ata tumekataa kusikiza, ndiposa tulienda kotini tukachukua court order, tumeleta leo na wakili wetu ya kusema Muwasco, kampani ya maji ya kutoka kule Murang'a North kule Kiharu, kutoka kesho wawache kulipisha maji Maragua.
These water users were not consulted at all. There was no notice of such a crossover of the jurisdiction by Muwasco, and that's the reason why you have gone to court and you have obtained orders to the effect that all water accounts which belong to Murang'a South should remain in Murang'a South until our matter is heard and determined.
Na mtazamaji, na taarifa.